Wake hoye! Na sister hoye! Na watoto hoye! Tunawapenda.
Tumeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona huu mwaka 2025 kwa kuanza na yatima. Sisi wanawake wa mkoa wa Njombe tumeona ni vizuri mwaka huu tukaanza kuwatembelea yatima. Ninayeongea ninaitwa Anna Mwalongo, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake mkoa wa Njombe. Tupo wengi wanawake wa mkoa wa Njombe na leo tulikuwa na matukio mawili. Tulikuwa na tukio la kuja kuwaona watoto yatima hapa kituo cha Compassion Airport mjini Njombe, lakini tulikuwa na kuwaona watoto yatima kituo cha Imiliwa kule kata ya Matola. Kwa hiyo hapa mnavyotuona sisi ni wachache, tumeweza kuwawakilisha wenzetu, wengine wameenda kituo cha Imiliwa kule kata ya Matola. Basi sasa tuko wengi ambao tumekuja hapa leo, tumekuja kuwaona hawa watoto, lakini tuna waheshimiwa, tuna mheshimiwa DC mkuu wetu wa wilaya Kisa ambaye naye aliungana nasi katika tukio hili, lakini ameshindwa kufika, ameenda kwenye majukumu mengine. Lakini tunaye mkurugenzi wetu wa halmashauri ambaye ameungana nasi katika tukio hili, naye ameenda kwenye majukumu mengine. Lakini tunaye meneja wa TANROADS wa mkoa, naye ni mwanamke ameungana nasi katika tukio hili na wawakilishi wake watamsemea. Lakini tunao tena na wafanyakazi wengine wa halmashauri wapo hapa. Tupo kada tofauti tofauti, hatujaangalia chama na wala hatujaangalia dini. Kwa hiyo madhehebu yote tumeungana hapa kuja kuwaona watoto hawa, watoto yatima. Tunajua kwamba watoto hawa walikuwa na wazazi wao, lakini basi kwa sababu mbalimbali ilibidi watunzwe na wazazi wao, ikimpendeza Mungu na ndio inavyotakiwa, lakini wameishia kwenye kituo hiki. Si kwamba walipenda, lakini ndio hali halisi ambayo imetokea, kupoteza wazazi wao ndio wamekuja hapa. Watoto hawa wangeweza kutunzwa na wazazi, lakini wameishia kufikia hapa. Sisi wote inatuuma sana na inatuumiza sana, lakini tukasema ni vizuri tuje tuwaone hawa watoto. Basi baada ya kusema haya, nimkaribishe mwenyekiti wa UWT, naye natambua uwepo wake, yuko hapa naye ameungana nasi kuja hapa kuwaona watoto hawa, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Njombe. Lakini tupo na mheshimiwa diwani wa viti maalum tarafa ya Njombe mjini, Mheshimiwa Tuma, naye yuko hapa. Tumechangia vitu mbalimbali, lakini hasa hasa tumeweza kuleta vyakula kama unavyoviona, hiyo hapo mchele, sukari, mahindi, sabuni, soda na vitu vingine unavyoviona hapo.
Naitwa Beatrice Malekela, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wilaya ya Njombe. Basi leo kama mlivyoona, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake mkoa wa Njombe Bi Anna Mwalongo, tumekuja wanawake wote kwa maana ya mkoa wa Njombe, kwa sababu jukwaa hili ni la mkoa. Kwa hiyo na sisi wanawake wa Njombe tumekuja, tumeungana ili kuja kuwaona watoto hawa kwenye kituo hiki cha Compassion. Tumekuja kama wanawake kwa kuona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kama mwanamke, tumejionea wenyewe kwenye vituo mbalimbali tangu Krismasi alianza kupitia kwenye vituo mbalimbali akiangalia watoto na wahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tukaona sasa sisi kama wanawake wa mkoa wa Njombe sisi ni akina nani? Kama mwanamke namba moja anaweza akasimama akatoa mahitaji kwa watoto. Matendo ya huruma aliyofanya Mheshimiwa Rais, na sisi tukaona ngoja tupite kwenye kituo hiki japo ni kidogo, ili tutoe mahitaji kama alivyosema mwenyekiti wa jukwaa.
Lakini pia kama wanawake hatujaja tu, kwa sababu na sisi tunasimama katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Yakobo ile 1, kwa wale wasomaji wa Biblia, ninaamini Tanzania wanatuona Njombe. Kwenye kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 27 anasema dini iliyo safi ni kuwatizama wajane, yatima. Hapo kwenye yatima ndo tuko hapa kwenye kichwa cha habari. Kwa hiyo na sisi tukaona ngoja tuteke baraka ili mambo yetu kama wanawake wa Njombe tuteke baraka yaweze kwenda. Tukasema tuanze na yatima. Hatukutaka tuanze kwenye nyumba za starehe, hatukutaka twende huko tukarukeruke. Umeona mheshimiwa diwani yuko hapa na wanawake wengine, nimeona katibu wa jukwaa, pamoja na kwamba wengine wameenda kule Imiliwa, ni kundi kubwa kwa kweli. Tukasema ngoja tushiriki kwa pamoja. Lakini sambamba na kushiriki huku, nini sasa tunawaambia wanawake wengine? Tunawaambia wanawake wengine, hebu watenge muda. Hawa watoto ni watoto ambao wengine hawana baba na mama, lakini wengine pia wanalelewa kwenye kituo hiki. Tunaomba watenge muda waje wawatazame watoto, isiwe tu kwamba ni kikundi hiki cha wanawake, lakini pia na wengine tunawaasa na kuwahamasisha waweze kuja kuwatazama watoto hawa. Tuchukue fursa hii pia kuwapongeza wale walezi wanaoendelea kuwalea watoto hawa. Mungu awabariki sana, kwa sababu kazi yao inaonekana na italipwa. Lakini sambamba na hayo yote, sisi kama wanawake wa mkoa wa Njombe tunawahamasisha wanawake wengine tunaowatazama kwamba tunapokuwa mbele kwenye majukumu kama haya kuwatazama watoto, basi tunawahamasisha kwamba tunaanza na kuandikisha daftari la kudumu la mpiga kura. Wanawake mbele mbele, kila jambo liwe mbele mbele, tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe wanawake, ili matukio haya yaendane basi na kasi ya sisi wenyewe kutambuliwa.
Kwa majina naitwa Fatina Abu Msigwa, ni mwakilishi wanawake na Samia. Mwenyekiti wetu, katibu wetu pia ameenda kutuwakilisha katika kituo kingine cha uko Imiliwaha. Sisi kama wanawake na Samia pia tumeungana na mama toka alivyoanza hiyo Krismasi kutembelea vituo kama hivi. Na sisi kama wasemaji wake wa kazi za mama tumeona tusimwache mama. Tuungane naye kwenye hayo majukumu, tutimize majukumu kama wazazi, kama walezi, kuwaona watoto yatima ambao nao walipendezwa wangekuwa na wazazi wao, lakini haijawa hivyo. Lakini sisi tunasimama kama wazazi, tumekuja kuwatembelea watoto yatima kwa niaba ya wazazi wao.
Kwa niaba ya meneja wetu wa mkoa, wakala barabara mkoa wa Njombe, tunaungana na wanawake wote mkoa wa Njombe katika kutoa mahitaji haya katika mwanzo wa mwaka 2025, tukiwa tunawahurumia watoto wetu, maana sisi ni wazazi, ni wamama. Tumeungana na watoto hawa katika kuwatia moyo katika masomo yao, katika maisha yao, kwamba hawako peke yao, ingawa wazazi wao hawapo, lakini sisi tupo kwa niaba ya wazazi wao kuwasapoti katika maisha haya ya duniani.
Lucia Mikael Mlowe ni mkurugenzi wa shirika la Compassion la hapa kwenye kituo chetu ambapo tupo. Awali ya yote nipende kuwatakia heri sana, heri sana kwa mwaka mpya. Lakini pili, nachukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha mwaka huu. Tatu, nachukua nafasi kuwashukuru sana akina mama wa mkoa wa Njombe na viongozi kwa ujumla kwa kuliona hilo na kutambua kwamba dini ya kweli ni ile ya kuhudumia watoto yatima na wajane. Kazi hii ni kazi ambayo inahitaji sana msukumo wa jamii, kwa sababu mara nyingine katika kutoa huduma hizi inafika mahali watu mnakata tamaa kwa sababu ya mambo ni mengi sana na changamoto ni nyingi sana katika kutoa huduma hizi. Lakini tunapoona nguvu kubwa ya watu namna hii, kwa kweli tunapata moyo mkubwa sana kwamba hii kazi ni njema na inabidi tuendelee na kazi hii. Hivi basi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 akina mama wote wa Njombe na kwa namna ya pekee kwa viongozi mbalimbali wa mkoa wa Njombe, na nasema karibuni tena mje mtutembelee, isiwe mwisho leo. Lakini pia niwaombe akina mama mbalimbali wanaotuona siku hii ya leo kwamba hawa akina mama waliokuja hapa kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Kwa hivi kila mmoja aone kwa kweli dini ya kweli ni kuwahudumia hawa watoto yatima na wajane.
Kwa hivi karibuni sana wote tujumuike katika kulea watoto hawa ambao ni familia ya Mungu. Kituo kina watoto 32, lakini kwa sababu watoto hawa wanasoma, maana hapa pia ni shule. Baada ya kugundua changamoto nyingi za watoto hawa, tulianzisha shule kusudi hawa watoto wapate huduma ya msingi hapa hapa kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Kwa maana hiyo basi watoto hawa wanajumuika na watoto wengine wa kawaida kwa sababu ya kuwasaidia kisaikolojia, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tumegundua katika watoto hawa ni saikolojia. Watoto hawa wameathirika sana kisaikolojia. Kwa hivi inakuwa ni shida sana hata kuwarudisha katika mazingira ya kawaida, kwa sababu wanakuwa wameshapata vidonda ndani ya roho zao. Hivyo wanapoungana na wenzao ambao wana wazazi wao, wanapata hali ya kawaida, yani wanarudi katika saikolojia ya kawaida. Hivyo basi jumla ya watoto wote tulionao hapa pamoja na washule ni watoto 70 sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi ni shule zimefunga, ndio maana watoto tuliobaki nao hapa ni watoto 15 ambao wao hapa ni nyumbani kwao, lakini kuna wengine ambao wana walezi wao, na kwa vile saa hizi ni shule imefunga, basi wamekwenda huko walezi wao na kwa ndugu, ili angalau waweze kubadilisha mazingira.
Nasema asante sana kwa kuja kututembelea, na Mungu awabariki sana, na Mungu awazidishie pale mlipopunguza. Mungu awapatie baraka nyingi sana. Nasema asante.
You are watching Digital News Tanzania.